Kuyatoka katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 25 hadi ya 26. Nimewaambieni mambo haya nikiwa bado pamoja nanyi, lakini msaidizi, Roho Mtakatifu, ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisheni kila kitu na kuwakumbusheni yote niliyowaambieni. Neno la Bwana. Mshukuru Mungu. Wapendwa ndugu zangu, tunaendelea kuangalia kazi za Roho Mtakatifu, na hii ni kazi ya pili ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Kazi yake ni kufundisha na kuwakumbusha wanafunzi wa Bwana Yesu yale ambayo Kristo Yesu alikwisha kuwafundisheni. Roho Mtakatifu anafanya kazi hii ya ualimu vizuri sana katika kanisa kupitia kwanza kabisa mamlaka funzi ya kanisa. Mamlaka funzi ya kanisa ni pamoja na Baba Mtakatifu ambaye tunaambiwa yeye akiwa amekaa katika kiti rasmi cha utawala wake, kiti cha Mtakatifu Petro au kinaitwa ex cathedra, hawezi kukosea wala kukosesha waamini, maana hakai katika kiti hicho bila kumwomba na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hivi kila fundisho analolitoa akiwa amekalia kiti cha Mtakatifu Paulo ni fundisho rasmi lenye pumzi ya Mwenyezi Mungu ambalo haliwezi kupingwa. Roho Mtakatifu anaongea kupitia mamlaka funzi ya kanisa. Maaskofu pia ni mamlaka funzi ya kanisa, wanao wajibu wa kukumbusha, kutetea mafundisho ya Kristo na kufundisha mafundisho ya Kristo wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Mitaguso mbalimbali na yenyewe inatumika na Roho Mtakatifu katika kulifundisha na kulikumbusha kanisa mafundisho ya Kristo. Mtaguso ni mkutano mkuu wa kanisa unaokutanisha maaskofu wote duniani, walau wengi duniani, kujadili mustakabali wa kanisa. Kuna mtaguso wa kwanza kabisa unaotajwa katika maandiko matakatifu, unaitwa mtaguso wa Yerusalemu. Ulifanyika miaka ya 49 hadi 50. Mtaguso huo unapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 12. Paulo pia anaongelea juu ya maamuzi ya mtaguso huo katika waraka wake kwa Wagalatia sura ya 2 aya ya kwanza hadi ya 10. Walikutanika katika mtaguso huo ili kujadili ikiwa watu wa mataifa mengine nao wanaweza kumpokea Kristo au la. Na makubaliano yalikuwa ni kwamba wakiongozwa na Roho Mtakatifu, watu wa mataifa wameitwa na Mungu na wenyewe wakubaliwe katika kanisa la Mungu, tena bila kuanza kufanywa kuwa Wayahudi, yani bila kufuata mila na tamaduni na amri zote za Kiyahudi. Roho Mtakatifu aliongea na kanisa kupitia mtaguso huo ya Yerusalemu. Tunao mitaguso mingine kama mtaguso wa Nisea uliofanyika mwaka 325 na ulikuwa unapinga uzushi wa Arius ambaye yeye alisema Kristo Yesu hakuwa Mungu bali alikuwa mwanadamu tu. Wenyewe ukatoka na kauli moja kwamba Kristo Yesu ni Mungu na pia ni mtu. Ndipo ikatungwa sehemu ya kanuni ya imani inayoitwa kanuni ya imani ya Nisea, ambayo baadaye ilikuja kuunganishwa na mtaguso wa Konstantinopo, pata kanuni ya imani ya Nisea Konstantinopo. Ndiyo kanuni ya imani tunayoitumia katika misa takatifu. Sinodi pia ni njia nyingine ambayo Roho Mtakatifu anaitumia kuongea na kanisa, kulifunza kanisa, kulikumbusha kanisa. Mfano tunayo sinodi mbalimbali. Sinodi maana yake ni mkutano mkuu wa jimbo au wa sehemu fulani ya kiutawala ya kanisa katika kujadili mustakabali wa kanisa Katika maeneo hayo tunazo sinodi za aina mbalimbali. Kuna sinodi ya Afrika iliwahi kutendeka, kuna sinodi ya Roma, kuna sinodi ya Amerika. Yote hayo ilikuwa ni maongozi ya Roho Mtakatifu akijaribu kuliweka sawa kanisa, kujadili mustakabali wa kanisa. Roho Mtakatifu analifundisha kanisa lake kupitia sinodi pia. Lakini Roho Mtakatifu analifundisha kanisa kupitia mahubiri mbalimbali yanayotolewa katika maadhimisho yetu na mapadre wetu na mashemasi wetu. Roho Mtakatifu huongea na kanisa pia kupitia hao. Kumbe Mungu huongea na watu wake kupitia watu wake wenyewe kwa njia ya Roho wake. Roho Mtakatifu pia analifundisha na kulikumbusha kanisa kupitia tafakari mbalimbali tunazozipata wakati wa ibada zetu huko jumuiani, tunapojadili mambo yanayohusu kanisa letu. Roho Mtakatifu huzunguka akiwatumia watu wake kuangazia, kuwafundisha na kuwakumbusha yale ambayo tayari Kristo Yesu alishawafundisha. Lakini Roho Mtakatifu anaongea, anaweza kuongea kupitia mtu yoyote yule, maana Mungu hachaguliwi nani amtumie katika kufanya kazi yake. Kumbe kila neno lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa kufundishia na kukumbusha mafundisho ya Kristo bila kujali nani kalitoa. Kumbe mtu yoyote Roho Mtakatifu anaweza akamtumia kulikumbusha na kulifundisha kanisa lake. Tulikuwa tunaongelea kazi ya pili ya Roho Mtakatifu ambaye ni ualimu au kufundisha na kukumbusha. Kumbe Roho Mtakatifu ni mwalimu. Tutakaporudi taona kazi ya tatu ya Mungu Roho Mtakatifu. Msifu Yesu Kristo.